Jeshi la Urusi limefanya mashambulizi makubwa dhidi ya miundombinu ya nishati ya gesi ya Ukraine, Wizara ya Ulinzi ya Moscow imetangaza. Katika taarifa iliyotolewa Jumamosi, wizara hiyo ilisema shambulio hilo lilifanyika usiku kucha likilenga maeneo yanayosaidia shughuli za viwanda vya kijeshi vya Ukraine. Shabaha zote zilizokusudiwa zimeharibiwa, maafisa wa Urusi walisema, bila kufichua majengo husika au vikosi vilivyohusika. Maafisa wa Ukraine wameeleza kuwa mashambulizi yalihusisha makombora, drones za mashambulizi na mabomu ya angani, na kwamba maeneo kadhaa yameathiriwa ikiwemo Poltava, Zaporizhia, Odessa, Sumy, Kharkiv, Kiev na sehemu nyingine. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky alithibitisha kuwa Poltava, jengo la makazi, limepigwa, sehemu yake ikiharibiwa kabisa. Watu 10 walijeruhiwa wakiwemo watoto, huku watu watatu wakipoteza maisha. Sumy, watu wawili waliuawa na wengine wakajeruhiwa. Kharkiv, drone ya mashambulizi ilisababisha kifo cha mtu mmoja. Zelensky alisema vikosi vya uokoaji viko eneo la tukio vikitoa huduma za dharura kwa waathiriwa. Kwa miezi kadhaa, Urusi imeendelea kulenga miundombinu ya nishati ya Ukraine inayoendesha uzalishaji wa kijeshi, huku ikisisitiza kuwa haishambulii raia. Moscow imesema mashambulizi haya ni jibu kwa mashambulizi ya Ukraine dhidi ya maeneo ya makazi ya Urusi pamoja na viwanda vyake vya usindikaji mafuta. Kupitia chapisho lake kwenye X, Zelensky alisema usiku wa jana Urusi ilishambulia miji yetu kwa makombora, drones za mashambulizi na mabomu ya angani. Hili ni wimbi lingine la uhalifu wa kigaidi. Akaongeza, kila mfumo wa ulinzi wa anga, kila kombora linaloweza kuzuia mashambulizi linamaanisha maisha yaliyookolewa. Ni muhimu kwamba washirika wetu wachukue hatua, waheshimu makubaliano yetu na waongeze shinikizo kwa Urusi. Wakati vita vya Ukraine vikiendelea, nchi hiyo inaendelea kuomba msaada zaidi wa kijeshi kutoka washirika wa Magharibi, huku Urusi ikiendeleza mashambulizi yake katika maeneo muhimu ya nchi hiyo. Upo tayari kukua? Tangaza, uza na fikisha bidhaa zako kama mtaalamu bila hata ujuzi wa teknolojia. Karibu E360 Mart, soko kuu la Tanzania linaloleta bidhaa zako kwa mamilioni ya wateja. Jisajili sasa e360mart.com. E360 Mart, wateja zaidi, mauzo zaidi, mafanikio zaidi.